Shikamoo mama.
Yaani hilo swala la umuhimu Moze. Bwana wewe, nilikwambia uje nyumbani mpaka leo hujafika. Yaani mtoto ni mnafiki sana wewe. Yaani afadhali nilivyokuzaa. Yaani ungebaki kutumboni na ungenitoa roho yangu. Yaani wenzangu wanazaa watoto, mimi nazaa kokoto. Kweli?
Yaani kiukweli bi mkubwa anagubu sana. Yaani mpaka unaboa yani. Sasa unajuaje kama ndo nilikuwa nakuja?
Yaani wewe hizo shombo zako zipeleke huko baharini, usiniletee mimi. Yaani huo urefu wako huo usifikiri kama mimi nitashindwa kukupiga Moze. Yaani mimi ninaweza kukufanya chochote na usisubutu hata kurudisha kofi lako hata moja. Si umenielewa? Mshenzi sana wewe.
Sasa yote yanatoka wapi bi mkubwa? Haya basi, chukua nyundo unigonge, ukanyuze kwale au saluji.
Usijifanye na huo urefu wako. Nitakurukia judo wewe na huo urefu wako, usinifanye chochote.
Ah, Bi Kabwe, nitakuja. Naomba mimi niende kwa mteja wangu.
Sasa ole wako. Usije nyumbani. Unanijua kabisa bara langu wewe.
Sawa, nitakuja bi mkubwa, nimekuelewa.
Shenzi sana wewe. Wengine washenzi.
Unajua tujamalizana.
Sikia, naomba uniache. Ninahitaji muda wa kutafakari tafadhali.
Zeni, mtoto wetu bado anakuhitaji. Kwa nini unataka kukaa mbali na yeye?
Zena, tafadhali, nimekwambia naomba uniache, siwezi kurupuka kuhusu hili jambo Zena.
Kwa hiyo kumbe ulimuongopea hali hiyo ni mimba yake. Eh? Na kumbe ni Azeni, si ndio?
Feti, bado unanifuatilia tu eh?
Yaani mimi sina hata huo muda mchafu. Yaani leo wewe Mungu amekuumbua. Na nikwambie tu, yaani hapa unavyoniona, hapa mimi ni kwa kakaangu.
Haya, mwenzetu vipi? Kulikoni? Maana kila siku ni mtu wa mawazo wewe tu. Wa mawazo wewe tu. Haya, safari hii kuna kipi tena kipya kimetokea?
Yeye nimepigwa na kitu kizito. Naona kama ndoto ujue.
Yaani kivipi sijakuelewa?
Huyo jirani yako kumbe ni kakake Feti. Na hivi tunavyozungumza Feti yupo humo ndani. Unajua nimevurugwa Zizi.
Yaani sijakuelewa unachomaanisha. Kweli hii dunia ndogo sana. Yaani Feti huyu huyu mnayemfahamu mimi, ina maana yuko chumba cha pili hapo.
Yaani hapo bado naona kama ndoto. Yaani sikutegemea kabisa.
Shoga, nakuonea huruma sana. Haya sasa, utaishi naye vipi na hizo drama zenu?
Yaani hata sielewi Zizi. Na ninachofia akijua naishi hapa atajua kama mimi na Ali hatuishi pamoja.
Kaka, wewe haujui tu. Yaani Zena ni ana vishindo. Hata sijui nikwambieje.
Nisikize mdogo wangu. Katika haya maisha siku hizi ukiishi kwa kumwogopa mtu utakuwa ufanyi mambo yako kabisa yani.
Yaani mimi wala simuogopi. Ila tu akianza hivyo vishindo vyake, yani siwezi nikamvumilia.
Nisikize Feti. Mimi huwa sipendi wewe uishi kinyonge wala ndugu yangu yoyote yule. Yaani huyu mtu akileta mizinguo mimi namkanda mpaka mwenyewe atasema hichi kitu gani.
Kaka Boko, yani huyo Zena mimi wala hanishindi na namuweza vizuri tu. Kwa hiyo wewe wala usijali, mimi nitadili naye.
Tutaki matatizo hapa na pale. Wewe washazoea kuishi kinyonge.
Alafu mimi maisha yao siyapendi, yani ndugu zangu yakute kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Sawa, binti pekee wa mzee mama.
Sasa kwa hiyo unachofia ni kitu gani? Kama huyo Feti akijua hauishi na Ali, nini kitatokea?
Hivyo unajua Ali na Feti walikuwa na mahusiano eh? Na mimi ndo niliharibu mahusiano yao.
Kivipi? Mbona mashikolo mageni?
Yaani Ali alimwacha Feti kwa ajili ya hii mimba.
Ila BFF una hatari sana wewe. Kwa hiyo sasa mbona umetoka kwa Ali na hiyo mimba?
Mficha malazi kifo muumbua, shoga yangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Leo nilionana na Zeni na hii mimba ni ya kwake. Ali nilikuwa namdanganya tu. Nilikuwa na meza dawa japo nilimdanganya niliacha. Kama dirishani kuna mtu
Mtu? Mtu gani huyo? Hakuna mtu anaweza kukanyaga pale dirishani kwangu mimi Zizi. Sio tunaelewana? Achana na hizo habari za mtu. Hebu endelea tu kunipa huo mkanda. Ila tuache utani. Shoga, leo umejua kunipa big surprise. Dada, una siri wewe.
mjini hapa, shoga yangu, wewe shangaa shangaa.
Yaani siamini kama Zena anaweza kunifanyia hivi. Yaani siamini kwa ukweli.
Yaani kwa jinsi inavyoonyesha huyo binti ni mshenzi sana na atakipata.
Sio kidogo. Ali akija kusikia hii voice, yani anamkata kichwa.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi nachokuomba wewe sasa hivi focus sana na masuala ya familia. Hayo mahoka mahoka yanotokea achana na
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kwa hili lazima Zena mimi nimpe adhabu.
Zena apewe adhabu. Sawa, hamna shida. Hebu hivi lini uliongea naye? Maana unajua na muda mrefu najaribu kupiga simu zake hazipatikani, afu muda umeenda sana.
Yaani huyo mke wako ni ana mambo mengi. Yaani kiukweli mimi naye urafiki ulishaga tu muda.
Yaani kuna mambo ambayo mimi kwa sitaki kuyafanya. Ila leo akija nitamfundisha adabu. Kwa sababu haiwezekani sasa hivi yeye mtoto wa kike yuko nje, tena mbaya zaidi ni mke wa mtu.
Kaka Boko, hayo bwana ni ya kwenu. Naomba mimi unionyeshe chumba nikabadilishe nguo.
Sawa. Hapo pita tu ndani hapo nishaweka mazingira vizuri. Kwa hiyo mengine nitakuelekeza. Lina.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi, kwema?
Kwema mjomba. Mbona na mabegi tena?
Naomba hifadhi mwanangu, maana mamako ana maswali sana yananikata kiukweli.
Bora na wewe umelitambua hilo. Unajua yule mwanamke anaongea sana, yaani mpaka anaboa.
Moze, yule ni mama yako, sio mwanamke. Heshima ifate mkondo wake.
Sawa, nimekuelewa mjomba. Ila kiukweli mama kazidi.
Sitaki ajue kama naishi kwako. Pia nataka kupata utulivu wa nafsi.
Sawa, tuingie ndani basi.
Wewe peleka begi, mimi bado nipo hapa nje kwa muda.
Yaani kama siamini hivi. Yaani Zena kuniharibia mahusiano yangu hivi hivi. Kitu nitakachokuja kukufanyia, utakuja kujuta kwenye maisha yako. Vya asubuhi kaka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hivi Lina anatafuta nini mimi? Eh? Unajua usiku hajarudi, alafu napiga simu zake hazipatikani. Kuna kitu anachokitaka kutoka kwangu.
Kaka, Sefu yupo?
Sefu yupo, dada yake alimsafirisha akamrudisha kwao huko.
Lakini kaka, Lina si mwaminifu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Kwani Sefu amekwambia ni nani yake?
Alina yeye mwaminifu, aliniambia nani? Sefu ni ndugu yake umetoka wote Pongo huko.
Ee Mungu wangu nisaidie. Kaka, wamekudanganya. Yaani wewe umedanganywa.
Unajaribu kusema kitu gani? Mbona sikuelewi?
Lina na Sefu ni wapenzi. Na walikuwa wanaishi nyumba moja, yani pamoja. Kwa hiyo kakangu, yani hapo umepigwa changa la macho.
Heshima yako.
Safi. Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikueleweshe. Ni kwamba kuanzia sasa nafasi ya Fatuma nitaikaimu mimi mwenyewe, na yeye atabaki kuwa mfanyakazi wa kawaida.
Sawa, haina shida kiongozi.
Vipi, mradi unaendaje?
Kuhusu mradi kila kitu kiko sawa. Tunajaribu kupambana kwa uwezo wetu ili kuhakikisha kila kitu kinaenda poa.
Unajua kwamba ninakuamini sana, lakini pia nakutegemea zaidi.
Shukrani.
Hivyo nataka zile sifa ulizozipata kule kwenye project ya awali uzilete na hapa.
Haina shida kiongozi, na mimi ni kuahidi tu kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu legacy ambayo nimeiweka nyuma sitamani ipotee bure, na ndio maana napambana kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Sawa. Feti ameshafika au amepiga simu?
Hapana, hajafika.
Basi sawa, unaweza ukaendelea na kazi. Akifika mwambie anione.
Sawa. Kwa ndo umeingia ni
Muda huu tu.
Zeni, nikikuangalia tu naona una stress.
Haujui tu nalolibeba Ashi.
Yaani Feti na Zena imefikia wakati mpaka ninajuta kabisa hata kuwafahamu. Yaani kila mmoja anajaribu tu kunimaliza kwa nafasi yake.
Wamefanya nini tena?
Juzi nilikuwa na Zena. Ile mimba ya Ali sio ya Ali, ni mimba yangu mimi.
Du. Sasa wewe umeamini vipi?
Kuna siku tu nilikuwa nimelewa nikakutana na Zena. Yeye alikuwa mazingira kama vile ametoroka ofisini.
Du. Kwa hiyo unapitia mwanangu, ni haki yako kutokuwa sawa.
Sawa, nakuja. Oashi.
Oi.
Kuna sehemu nasogea hapo mara moja nakuja.
Hapo haina noma.
Kwa hiyo kumbe Zizi alikuwa ananiambia ukweli eh?
Zizi ni nani? Na alikwambia nini?
Zizi ni jirani yangu hapo mlango wa pili ukitoka hapo kushoto. Alikuja akaniambia mahusiano ya Sefu pamoja na Lina. Mimi sikumsikiza hata kidogo na nilimpa kipondo iko.
Wala hakukudanganya. Na hakuna mtu yote ambaye hajui kwamba Sefu na Lina wapo kwenye mahusiano. Na hiyo picha walipigana wakati wanaagana.
Yaani ina maana Lina amenifanya mimi mjinga kiasi hiki kweli?
Wewe kaka Boko, naomba tu ukae kimya. Yaani usije ukamuumiza mtoto wa watu, ukarudi zako tena jela.
Feti, imeniuma sana kweli. Yaani imeniuma sana kupita maelezo hii kitu.
Ndio maana mimi sikumtaka pale ofisini kwangu, lakini wewe hukunielewa.
Bro, samahani. Unapojua ofisini kwangu. Hii kuitana pembeni sio sawa.
Nina sababu zile, ndio maana nimekuita hapa ujue.
Haya, sawa, niambie.
Mama amenipa nyumba ya Sinza na ameniambia nikutafute mradi tukaishi wote. Kwa hiyo ameona si vyema kumkimbia kimbia.
Sawa, ni jambo jema, ni jambo zuri, lakini sasa kwa nini yeye afanye hivyo baada ya kuona kwamba sisi tumeteka actions?
Kwa hilo mimi sijaweza kumuuliza, lakini cha muhimu ni wewe kurudi nyumbani, kwa sababu sijui kama hata huko unapoishi unaishi vyema.
Sawa, mimi nipo tayari kuishi huko Sinza, maana Feti mwenyewe ashanibwaga.
Haya sasa, rudi nyumbani tukae wote.
Ya, mimi niko tayari kuishi huko huko Sinza. Japo nitaomba, kuna mwanangu nitaomba tuishi naye. Siwezi kumwacha mwenyewe hivi hivi.
Sasa hilo halina shida kwa sababu unajua kabisa nyumba ni kubwa ile. Mimi kwa upande wangu ni sawa.
Maisha ya bwana. Yaani kutoka kwa bosi hadi uswahilini.
Mtoto wa kitajiri.
Yaani Zena, mimi nakusikitikia sana. Na pole yako. Maana yajayo ni maumivu sana kwako.
Yaani Feti sasa hivi haunitishi kwa lolote lile. Alafu wala sikuogopi, yaani sikuogopi hata kidogo.
Mimi wala sina haja ya kukutisha. Eh? Yaani mimi wewe nakuonea huruma tu. Maana mimi hapa nipo kwa muda. Haya je wewe mwenzangu?
Hata mimi mwenyewe pia nipo kwa muda my dear. Manake soon tu narudi kwa mume wangu. Ali.
Ah, Mungu akusaidie. Pole sana Zena. Sasa rudi katuvurugie tena mahusiano. Lakini mimi na Ali suni tu tunaenda kuoana.
Ndoto za asubuhi asubuhi hizo.
Ndoto sio? Mimi nakushauri tu ukajiandae ukaishi na huyo mume wako sijui Zeni sijui nani ili umlee hiyo mimba yako.
BFF, kulikoni? Mbona mawazo tele? Kuna kipya kingine kimetokea?
Yaani nimepigwa na kitu kizito Zizi. Sina hata cha kukwambia.
Kivipi yani?
Jana nilivyokuambia kuwa kuna mtu dirishani, alikuwa ni Feti. Kwa hiyo mazungumzo yetu yote kayasikia.
Mtume Muhammad, la aula la kwata. Kwa hiyo
Yaani hapa Zizi nimeloa mwili mzima, hata sina cha kukwambia.
na kweli utakuwa uelewi. Na mwili kuloa tu BFF. Yaani hapo unatakiwa ukatafute maji ya kuoga. Na sio maji haya. Yaani inamaanisha uende kwa babu ukaogeshwe haswa. Kwa maana sio kwa majanga haya yanayofuatana kila wakati, kila siku ba tu ba. Hapana.
Na kwa ninavyomjua Feti, hapo kashapata fimbo kunichapia.
Yaani mama hafanyi maamuzi mpaka aone kwamba watu tumechukua maamuzi magumu ndio anaamua kufanya maamuzi kweli.
Sasa wewe Zeni hujamzoea mama yako tu. Na unajua kabisa kashazoea kuendesha tu kijeshi.
Yaani kama ni hivyo mimi amenikosa kiukweli.
Mdogo wangu useme hivyo. Kumbuka yule ni mama yetu eh. Hivyo inafaa tumzoee.
Yaani bibi mkubwa hazoeleki kabisa. Ndio maana hata baba amemkimbia.
We. He. Zeni, usije kurudia na kusema hivyo. Siku mama akikusikia utakuja kuwasha huo moto ujue.
Achana na hayo. Mimi pia nina yangu nataka nikuelezee.
Kwa hiyo nisingekutafuta.
Yaani lazima ningeutafuta. Yaani hapa sielewi kabisa mwenzangu.
Haya. Nakusikiliza.
Zena na mimba yangu ya mtoto wa pili.
Unasemaje? Sijakusikia vizuri au?
True bro. Yaani hapa mimi mwenyewe sielewi yani kabisa.
Feti. Feti, tafadhali naomba tuongee.
Zena, yani sina muda kuongea na wewe. Tena naomba unione kama ukoma tafadhali.
Feti, mimi ni mwanamke mwenzako. Naomba please tusiliane.
Yaani ungalijua hilo, usingeniingilia kwenye anga zangu.
Naomba nisamehe sana.
Tena Zena, naomba ukae mbali na mimi. Na kuchukia. Yaani wewe umeniharibia mahusiano yangu mimi na Ali. Haya, nipo na Zeni, kumbe upo na mimba yake. Eh? Sasa ushaharibu mahusiano yangu mimi na Zeni.
Unachotaka nini kwenye maisha yangu? Yaani wewe hata ukilia, hayo machozi yako ni ya kinafiki. Yaani nakuchukia Zena. Nakuchukia wewe mwanamke wewe.
Fatuma.
Yaani wewe kweli sikio la kufa rafiki yangu. Yaani vyote vilivyotokea lakini bado umerudi kule kule. Aya, yule mama wa kipara utamwambiaje?
Yaani mimi nimechanganyikiwa kakaangu. Yaani mimi naomba tu msaada wako.
Mimi nakusaidia nini sasa? Eh? Nakusaidia nini hapo mdogo wangu?
Yaani mimi sielewi, ila kidogo at least hata yeye bi mkubwa anakusikiliza kidogo.
Sasa hapo mimi cha kushauri kwa sasa hivi, pambana tu na hali yako. Kwa sababu unajua kabisa tabia Zena, unajua kabisa Zena alichokifanya, lakini umerudi kule kule tena.
Kaka, huwezi kunielewa kiukweli, lakini jinsi mazingira yalivyokuwa, yaani mimi sio kosa langu kabisa yani.
Nilikuwa nimekuulizia sana. Ulikuwa wapi?
Samahani bosi, nilikuwa round lakini sio mbali na hapa ofisini.
Sawa. Vipi huyu Feti? Ameshafika? Maana simu yake haipatikani kabisa.
Kwa kweli sijaonana naye.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie.
Bado hapatikani.
Hapatikani. Unafahamu ni apartment ipi anaishi? Kwa sababu ni lazima nionane naye, nimepata dharura ya safari.
Kiukweli siwezi kufahamu. Maybe Lina kwa sababu ndo alikuwa mtu wake wa karibu sana hapa ofisini.
Okay, sawa. Ngoja tusubirie.
Sawa. Ila hii ofisi ishakuwa haieleweki sasa. Drama kila kukicha.
Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana. Kumbe uko na mimi, alafu upo na Zeni. Eh? Kwa kumbe ulivyokuwa unasema nimsamee Zeni, kumbe ulikuwa unataka uendelee na huo ushenzi wenu.
Feti, sio kama hivyo ambavyo wewe unavyofikiria Feti.
Zeni, mimi usinifanye ni mtoto mdogo. Na wala sikufikiria kwamba wewe utafanya hivi. Yaani umeniumiza sana.
Feti, nisikilize basi hata kidogo Feti, please.
Yaani mimi nina swali tu moja nataka nikuulize, ambalo unatakiwa kunijibu ndio au hapana. Zena na mimba yako. Zeni, nijibu.
Ndio ni yangu.
Hebu Niachie, niache. Morning daddy.
Morning. Vipi? Kuna tatizo gani? Maana binti yangu mpaka nakuona unatoa machozi, lazima kutakuwa jambo kubwa.
Hapana baba. Sina muda ya kuongea kitu chochote saa hizi. Haya mambo ni personal na sasa hivi tupo ofisini.
Nakufahamu sana binti yangu. Mifupa yako imetokana na damu yangu. Hebu niambie nini tatizo?
Baba, tuongee tu kuhusu kazi.
Sawa. Kuna ripoti iko ofisini. Baada ya nusu saa uje tuiandae.
Waswahili wanasema ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo limemfika. Kuna nini mzee?
Ash, kusema kweli mimi nahisi ni kama vile nimebebesha dunia nzima mgongoni yani. Mambo yangu hayaendi sawa kama ambavyo natarajia.
Hii sio kawaida. Pole. Pole sana mzee.
Moyo wangu umejaa uchungu sana Ash. Zena na Feti wanafanya maisha yangu yawe magumu sana.
Sikia bro. Take easy. Take easy.
Una nini binti yangu? Hebu niambie.
Baba, Ali ni mtu mzuri sana. Na pia tumepangiwa tuwe pamoja.
Kivipi sijakuelewa? Kumbuka kuwa Ali alikupa talaka tatu.
Ali aliamua tu kuishi na Zena kwa sababu ya ile mimba baba. Lakini ile mimba sio ya Ali.
Sijakuelewa.
Baba. Pia Ali ni mtu mzuri.
Pole sana binti yangu.
Hivi unajua kwamba Lina alikuwepo hapa? Alikuwa anahitaji kuongea na wewe.
Lina sasa anataka kuongea na mimi afu anakuja hapa badala ya kuja nyumbani.
Maybe anahisi kwamba utamfanya kitu kibaya.
Nikwambie kitu dadangu. Yaani mimi huko nimeshatoka kabisa. Yaani kama bado ana mawazo hayo ananifikiria vibaya mimi.
Sawa, lakini mimi nimemwambia nitakuja kuongea na wewe.
Au labda pengine tungemwacha akaongea anachotaka kukiongea mbele ya uso wangu, alafu tujue tunamsaidia vipi.
Mimi nakujua vizuri tu, uvumilivu wewe huna. Ila Lina, kiboko.
Feti, wewe mwenyewe una maovu mengi sana ya Lina ulikuwa unayajua, ila hauwahi kuniambia hata mara moja.
Yaani mimi nilishaachana naye muda mrefu sana. Ndio maana hata hapa ofisini niko sitaki aje.
Sikiza, tumwache endelee na maisha yake, maana ndicho alichokichagua.
Shikamoo mama.
Hilo sio la umuhimu. Moze, uliwasiliana na mjomba wako?
Sasa bi mkubwa, mimi na mjomba wapi na wapi?
Moze, hujajibu swali unajua. Nitakukata makofi sasa hivi.
Lakini bi mkubwa umezidi bwana. Yaani kila siku makelele tu. Ukishakucha kumekuchia wewe. Yaani kiukweli unazeeka vibaya sana.
Moze, mimi nazeeka vibaya? Yaani Moze, nitakuzabua. Usifikiri upo kwako ukajua kama mimi nitashindwa kukupiga. Yaani nitakuzabua. Hey, yaani hujajua kichwa changu Moze wewe.
Mwanaasha, hebu kuwa mpole basi, sawa? Mimi ni mtu mzima, hupaswi kunichunga.
Alafu Abdul alinipigia simu leo,
Anataka nini?
alikuwa anataka kuongea na mimi juu ya masuala yako wewe na mzee. Mimi nikamwambia sina huo muda.
Yaani maana umefanya maamuzi mazuri sana. Yaani baba siku moja angejua mabaya yake. Hey.
Nani sasa atakayemwambia?
Kaka, hii dunia haina siri.
Naomba nisikize Feti. Yaani hata kwa gharama gani usimwambie baba jambo lolote linalomhusu Abdul. Yaani usimwambie machafu yake aina yoyote. Mwache tu mzee aje kugundua anadili na mtu aina gani bila sisi kuhusika.
Sawa, mimi nimekuelewa. Aya. Vipi kuhusu Lina?
Kuhusu huyo Lina tutaongea baadaye.
Kweli wanawake usiwekee garantii. Mapenzi yote yale Lina,
Moze hana kosa. Mimi ndo sikutaka wewe ujue kama niko hapa.
Tatizo nini kaka mpaka tumefikia hapa? Hivi unajua kaka ni jinsi gani jinsi unavyonipa pressure mimi?
Kwa sasa ungeniacha dada, maana sina muda, nitarudi Mbeya.
Kwa hilo kaka umenisikitisha sana. Alafu wewe Moze, yaani leo hii naomba ufike nyumbani kwangu. Yaani usipokanyaga ukatafute mama yako. Labda mimi sio mama yako nilokuzaa.
Usijali mjomba, hili litaisha tu.
Mjomba, yaani unajua bi mkubwa anagubu sana. Yaani ananongwa vibaya mno. Yaani mpaka anaboa yani.
Achana naye, nitatafuta namna ya kusovu.
Sawa mjomba. Nimekuelewa.
Zeni, nimekuita hapa, sina maongezi marefu, ni machache tu na ambayo nataka nikwambie, ndio maana nimekutoa nje ya ofisi.
Feti, nipo na kusikiliza.
Zeni, hivi unajua kwamba wewe ni mtu wa ajabu sana? Nimeaccept kila kitu. Ay, nimekupa ushindi wewe na Zena.
Feti, mbona hutaki kunielewa? Eh? Nipe basi nafasi nikuelezee.
Yaani sina tena muda wa kukupa nafasi unielezee wala kukusikiliza. Yaani hapa cha muhimu naomba unikabidhi funguo yangu ya omo na uniache tafadhali. Kingine, kwa kuwa haukuwa mwajiriwa pale ofisini, sitaki nikuone tena pale ofisini kwangu.
Simu yako inaonyesha nini Zeni? Yaani maisha yako kabisa ananiambia ulikuwa unalia. Shida ni nini?
Bro, naomba kuambatana nawe kurudi nyumbani.
Hilo tulishaongea asubuhi na halina pingamizi.
Yaani mimi sitakuja kumwamini mwanamke tena kwenye maisha yangu bro. Yaani leo hii nilikuwa naaibika mimi.
Hem, punguza jazba. Kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani umesikia bro, sitaki kumsikia Feti katika maisha yangu tena.
Cha msingi wewe kuwa sawa tu. Tuliza kichwa chako afu tujue tunafanya nini. Tulia.
Ah, bosi, nashauri tungemwacha Feti kwenye nafasi yake kama mwanzo.
Ndio maana upo hapa ili uweze kunishauri vizuri.
Feti ni mfanyakazi mzuri sana, hivyo kwenye makosa madogo madogo kama haya ungemsamehe tu,
Unajua Feti ana makosa mengi sana na anapaswa kutambua makosa yake ili aweze kujirekebisha.
ungempa warning tu kuliko kumfanya mfanyakazi wa kawaida. Heri ungemuondoa kabisa.
Namwamini sana Feti katika hii kampuni.
Ndio maana nikashauri hilo bosi.
Sawa, wacha nimpe nafasi ya mwisho, lakini kama atarudia tena sitakuwa na msamaha.
Okay.
Madam, mimi naenda.
No Ashi, naomba unisubiri, kuna kitu nataka nikuulize.
Usijali, unaweza ukaniuliza tu hapo.
Naomba unisubiri, maana nina kikao na baba na mwanasheria wetu. Nikishamaliza naomba tuongee faragha.
Ah, kumbe bosi bado yupo. Nijua kashaondoka.
Naomba unisubiri. Kuna jambo muhimu sana nataka tuongee.
Sawa.
Anko, mjomba. Eh? Mjomba, ndo safari ya Mbeya au?
Hapana, mimi nipo hapa hapa mjini anko.
Lakini mjomba, mimi sijakufukuza. Usije ukafikiria vibaya kama mimi nimekufukuza au vipi. Nafikiri mazingira wewe mwenyewe umeyaona.
Anko, kuendelea kukaa hapa ni kukuletea matatizo wewe na mama yako. Kwa hiyo usijali, mimi nipo salama.
Kwa hiyo mjomba, unaelekea wapi?
Hilo sio muhimu kwa sasa. Naelekea sehemu salama.
Basi poa mjomba, mimi nikutakie kila laheri na nikutakie safari njema huko uendapo. Karibu sana.
Baki salama, inshallah tutaonana.
Inshallah heri mjomba wangu bwana. Safari njema bwana.
Feti, nimeshafungua akaunti zako, kwa hiyo unaweza ukaendelea na ratiba zako kama kawaida.
Kingine nashauri kama mwanasheria wenu, baba yako anakuamini sana, hivyo si vizuri kwenda kinyume na matakwa yake.
Asante baba kwa kunifungulia akaunti zangu.
Unajua Feti, mimi sipendi kuona unafanya mambo ya ovyo. Nataka hii kampuni ifikishe mbali sana, kwa sababu naamini sana akili yako na uwezo wako.
Kingine, msikize sana baba yako. Pia achana na hali, focus kwenye maisha yako. Sawa?
Jamani, mimi nimewasikiliza na nimewaelewa. Lakini mimi sipo tayari tena kufanya kazi kwenye hii kampuni.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Baba, ulishafanya maamuzi yako muda mrefu sana. Kwa hiyo naomba uniache niendelee na biashara zangu kama mwanzo.
Moze, nimekutoa kule ndani tuje kuongea huku. Yaani sitaki watu waliokaa pale watujue tunaongea kitu gani. Yaani Moze, naomba, yaani kuanzia sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, naomba urudi huko unapoishi. Ukabebe kila kilichokuwa chako, urudi hapa nyumbani kwangu ukae. Yaani mimi naongea kama mzazi, Moze.
Bi mkubwa, kuna kitu unakosea sana. Mara ya kwanza ulinifukuza nyumbani kwako. Nikaenda kutafuta maisha yangu mengine kabisa. Eh? Leo hii unaniambia tena nikachukua vitu vyangu nirudi tena nyumbani. Mama, mimi ni mkubwa sana. Mimi ni mkubwa sasa. Na zaidi ya miaka 18. Sasa hicho kitu ambacho unaniambia kwamba tena nitoe vilago vyangu nirudishe tena nyumbani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Moze, hivi unajua kwamba mimi ni mamako? Yaani mpaka nikakwambia kachukua mizigo yako urudi nyumbani ni kwamba mimi nimeona mbali. Kwa hiyo sasa unapoendelea kunibishia ni kwamba wewe utakuwa na mama mwingine. Moze, una mama mwingine huko zaidi yangu mimi?
Sasa mimi ninachotaka, naomba leo urudi nyumbani. Na usiporudi katafute mamako mwingine. Dada, mimi sio mamako. Si umeshanielewa?
Mimi naweza nikasema bibi mkubwa, hiyo ni hila. Na kama Mungu mwenyewe anaona kabisa kama radhi mtu anaweza kuipata kwa staili kama hiyo, sawa. Mimi siwezi kurudi nyumbani bwana.
Yaani Moze, nimeshakwambia urudi nyumbani leo. Jamani, uzazi mwingine huu. Yaani tumbo langu lote linanisukutua, yani tumbo lote nakwambia chango linaniuma, linaniuma. Jamani mwenzenu mimi kweli nimepata mtoto. Mtoto gani asiyemsikiza mzazi wake huyu? Ngoja alimkuta la kumkuta. Atanikumbuka tu.
Feti, mbona umefikia maamuzi hayo?
Mimi ni mtu mzima na babangu mimi alishanitoa. Kwa na mimi nilishapanga mipango yangu muda mrefu sana.
Feti, una uhakika na hayo maamuzi yako?
Baba, naomba uheshimu maamuzi yangu.
Fikiria Feti.
Jamani, mimi sina muda kufikiria. Naomba mniruhusu mimi niondoke.
Sawa, dawa yako inachemka.
Nipo sahihi kweli au nimwombe baba msamaha au nifikirie? Hapana, ataniona mimi mnyonge sana.
Madam, tunaweza tukaongea?
Ashi, naomba tuende, nitakutafuta.